Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Wanaosema Silinde mitano tena wanyoshe hapa. Hii najua hata wa upande wa pili wanakiri.
Naomba nianze kusema ifuatavyo. Wale tayari ni wenye viti wanaosubiri kuapishwa tarehe 27 mwezi wa 11. Ninayasema haya nikiwa najiamini kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja nikwambie. Mpaka sasa hivi tumeshinda bila kupingwa mitaa 40, 31 ndio tunaingia kwenye mchakato. Lakini katika hiyo 31 naomba mnisikilize. Wakati tunajiandikisha kwenye daftari la wakazi ili kuja kupiga kura ya uchaguzi, wenzetu hawakuweka mawakala katika vituo. Sasa wanategemea wapigiwe kura na nani? Kwa hiyo uchaguzi sio huruma. Mmenielewa jamani? Uchaguzi ni taratibu na sheria. Wewe ukuweka wakala alafu uje ulalamike umeibiwa, inaanzia wapi jamani? Yaani apigiwe kura na wana CCM. Kwa hiyo hapa niwaambie tu wana Tunduma na wananchi wa Songea, kama kuna kitu kilinishangaza wakati wa kuandikishwa, kila kituo nilichopita nilikuta wakala wa CCM na wale waandikishaji wa serikali. Nikawa nauliza wakala wa upinzani yuko wapi? Wanasema wote walikuja siku ya kwanza dakika 30 wakaingia mitini. Uchaguzi umekwisha kitambo. Hapa tunakamilisha tu taratibu za tume ili tu kwa sababu ni nchi yetu ya kidemokrasia. Lakini narudia tena, Tunduma hatuko tayari na hatujajiandaa kushindwa hata mtaa mmoja, kwa sababu wenzetu hawakuweka mawakala na sisi tunahesabu kura zetu, kura zetu tunazo kwa uhakika. Kwa hiyo hilo mzazi, ondoa shaka na tuna uhakika na hili. Watu wamekuwa wakisema eti ngome. Mzazi, hapa hakuna ngome. Wewe umeona kuna ngome hapa? Pana ngome hapa. Hii ni ngome ya CCM, CCM imara, CCM iliyojishindilia chini. Hatuna mpango wa kushindwa uchaguzi wa aina yoyote hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii hapa inaitwa Nobody Can Stop Reggae. Kuna mtu anaweza ka stop reggae? DJ, una hiyo ngoma hiyo Nobody Can Stop Reggae hapo? Unalo goma hilo? Lipo tayari hapo? Umesikia goma hilo? Nobody Can Stop Reggae. Yaani ndio kwanza tumeamka sasa hivi. Wenye viti wangu, kaeni kwa amani. Tumejipanga kisawasawa. Hatuna wasiwasi. Tutashinda mitaa yote 71. Hatuna wasiwasi na hilo. Nilikuwa namsikiliza mmoja ya mtu ambaye amewahi kuwa mbunge kwenye hili jimbo. Anasema, oh, CCM ikishinda mitaa yote tutaondoa ushirikiano. Nikasema nini? Anasema CCM ikishinda mitaa yote wataondoa ushirikiano. Sasa nikawa najiuliza, hivi miaka 5 tumefanyeje kazi? Walikuwepo. Alafu mtu anayesema CCM ikishinda anakuja eti anawadanganya wananchi, oh, jamani mkituchagua tutaleta hiki, tutaleta hiki. Yeye mwenyewe maisha yake yamemshinda, ataweza ya wananchi kwa kweli haya? Nauliza, atayaweza haya wananchi? Maisha yake yenyewe kila siku namuona kule anapiga moja moja zile, Hana hata bajaji ya kumtoa nyumbani kwake kumpeleka kwenye kituo kingine. Ataweza ya wananchi? Jamani, sikilizeni. Unajua wananchi wakati mwingine mwe mnasikiliza viongozi wenye maono.
Msisikilize viongozi sana. Wewe mwenyewe ukimwangalia tu unaona huyu ataleta maendeleo. Lakini ukikaa hapo unaona Simba kweli, Simba anaunguruma. Simba jembe. Nyinyi wenyewe mnajivunia. Uongo jamani? Hata wenyewe ukikaa pale unaona kwenye TV kwamba mwamba niko pale, sema tuna mbunge makini anaweza kazi. Si ndio jamani? Na niwaambie, ukipewa nafasi ya uongozi, Mwenyezi Mungu akakupa karama ya kuwatumikia watu, watumikie wananchi. Usiende pale unakuja kutoa visingizio. Unajua mlinichagua serikali kuleta hela, unajua mkinichagua tena ndio nitaleta maendeleo. Hakuna hiyo biashara. Mimi ukinipa nafasi miaka 5 imekula kwako, nitafanya kazi kama kichaa na kazi mnaiona. Uongo jamani? Ngoja tukupe vionjo vya hapa Tunduma uvisikie. Wakati wa miaka ile ya zamani tukiwa Misri kule, wananchi wamechangishwa hapa michango sio kawaida. Lakini miaka hii 5 kwenye eneo la elimu hatujachukua hata senti moja ya mwananchi na tumejenga magorofa. Uongo jamani? Kila kata kwenye mji tumeigusa na mradi wa maendeleo. Leo ndani ya miaka 5 tumejenga shule mpya 25. Shule mpya 25 za sekondari 8. Na katika hizo za sekondari sio shule tu, labda vishule vya kawaida. Nenda pale Chiwezi na Mole pale. Shule tumejenga la bilioni 5, shule la kisasa kabisa, magorofa yako pale. Nenda Maporomoko hapa Tunduma TC pale limejengwa shule kama chuo cha ualimu kiko pale, kila mtu akikaa pale barabarani anashangaa. Nenda uwanjani kwa kaka Kayombo pale unakuta gorofa. Mzee, sio sekondari peke yake, mpaka shule za msingi tumejenga magorofa. Hapa tuaisoja hapa kwa mheshimiwa diwani, ukipita tu hapa watoto wanasoma kwenye magorofa. Hii kazi ni ndani ya miaka hii minne. Minne ya Dr. Samia Suluhu, minne ya mheshimiwa Silinde, minne ya madiwani wangu. Nyinyi sasa eti mnasema oh, tutashinda uchaguzi. Sisi wa kushinda uchaguzi? Hivi sura ya kwangu inaonekana mtu anayeshindwa uchaguzi? Mimi nafanana na mtu wa kushinda uchaguzi kabisa? Eti mtu anakaa analala kabisa, anaota eti Silinde atashinda uchaguzi. Asubutu. Utajua wapi kwa nini waliniita Simba. Simba ni mfalme wa nyika, hakuna mnyama anaweza kumzidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hii kazi tumeshaifanya na nyinyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye vituo vya afya, upande wa afya tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya. Ndani ya hii miaka 4 tumejenga vituo vingine vya afya 5 vipya. Nenda Chiwezi kituo cha afya, nenda Mwakakati kuna kituo cha afya, nenda Chipaka tumejenga kituo cha afya, nenda Chapwa tumejenga kituo cha afya, nenda Mpande tumejenga kituo cha afya. Zote hizo ni mafedha sio chini ya shilingi bilioni 500 mpaka 700 kwa kituo kimoja cha afya. Alafu unasema oh, unajua sijui kwa nini. Wewe bwana wewe, kaa kwa kutulia tukuonyeshe jinsi kazi inavyopigwa. Sawa sawa bwana. Sasa makazi yote hayo alafu wewe tunasema hatukupi wenye vitu wa mtaa. Wewe bwana wewe. Mengine sisemi, lakini shughuli tushaimaliza. Sawa sawa jamani. Hapa tunatakamilisha tu taratibu. Ni utaratibu tu kwa sababu ndio hivyo tu, lakini kiukweli biashara imefanyaje? Wale walikolala mimi niliamka kitambo. Sawa sawa jamani. Zile kodi zile na minya wapi bata ninajua. Sasa kweli pale, hebu waangalie wale wakubwa wao wa pale. Kweli wanafanana na sisi wale. Sisi bwana, hebu tuacheni hii kazi tumalize. Sawa sawa jamani. Kwenye barabara mnaona mifano. Tumepandisha barabara nyingi, tunajenga kwa kiwango cha lami. Zinaonekana, nyingine ujenzi unaendelea. Tunduma yetu hii, bajeti ya barabara kupitia TARURA wakati naingia madarakani ilikuwa shilingi milioni 641. Mimi nikiwa pale TAMISEMI nikasema hapana, 641 mji wa naibu waziri inawezekana vipi? Nikapandisha kutoka milioni 641 mpaka bilioni 4 na milioni 44 kwa mwaka mmoja. Watu mbona una pande unajikatia kwa sababu unataka pande nimkatie yule. Yaani anaiomba anaitaka tena anaweka. Sawa sawa jamani. Najikatia mwenyewe. Leo unaona barabara zetu zinakwenda.
Tumeingiza halmashauri ya mji wa Tunduma katika miradi ya TACTIC, ujenzi wa lami. Tunaanza hivi karibuni, tunatoa lami Wakabwangazi mpaka transformer kuhakikisha tunapunguza foleni katika mji wetu wa Tunduma. Haya tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya kwa uhakika. Kwenye mapato tumepandisha mapato kwa kiwango kikubwa kutoka bilioni 4.6 wakati naingia madarakani mpaka bilioni 13.8 kwa mwaka. Haya nimeyafanya kwa kushirikiana na baraza langu la madiwani chini ya mwenyekiti wangu wa halmashauri Mheshimiwa Mlimba. Hii kazi tumeifanya. Juzi nikuthibitishie, tukiwa na mkuu wa mkoa pale uwanjani, tumegawa mikopo ya 10% bilioni 4 milioni 661 kwa wanatunduma. Sasa nyinyi mnataka nini jamani? Au mmezoea matatizo? Unajua kuna wakati mwingine watu wanatakaga matatizo. Yaani raha zimewazidi mpaka wanatamani tupate matatizo kidogo alafu ndo uje tena. Au ndo mnachokitaka sasa hivi? Maanake kila kitu hamfanyi. Vituo vya afya tunajenga wenyewe, mashule tunajenga wenyewe, barabara tunajenga wenyewe, mikopo tunawapa sisi wenyewe, umeme tumemaliza mitaa yote. Masoko sasa hivi tunajenga hapa, tunajenga soko la dagaa Sogea, tunajenga soko la Komesa pale Majengo, tunajenga na soko la kimataifa kupitia Wizara ya Kilimo. Fedha ipo kwa ajili ya kuhakikisha tunapanua soko. Haya yote Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya miaka 5. Ndio maana leo wana CCM wote wanatembea kifua mbele. Ndio maana leo wana CCM wanasema Dr. Samia tunampa mitano tena. Ile tunampa mitano. Sijasikia vizuri. Mbona kama kuna watu wana wivu? Hebu weka hapa nisikie. Silinde mitano. Hebu wanaosema Silinde mitano tena wanyooshe hapa. Wanaosema Silinde mitano tena wanyooshe hapa. Hii najua hata wa upande wa pili wanakiri. Sio wananiambia, wanasema mzazi umetu. Tunataka kuendelea kufanya mabadiliko makubwa katika mji wetu wa Tunduma. Na hii ni kuwathibitishie, Tunduma iko imara. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, watu wanaogopaga, oh, Tunduma imejaa upinzani. Bwana wewe sikiliza, hakuna upinzani, hakuna kamanda wala nani. Makamanda ni sisi wenyewe, majemedari ni sisi wenyewe, kazi ya kwetu wenyewe. Nitawalinda wananchi wangu wa jimbo la Tunduma. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ni waondoe shaka watu wasogea kila mahali, watu wa Majengo kwenye kata zote za mji wa Tunduma, hakuna hata mmoja anaweza kusubutu kuingilia amani ya mji wetu. Maana watu ho tutamwaga damu, wasubutu wamwage mkojo kwanza waone show yake itakuwaje. Sina sikia sikia ho hapata kalika. Wewe wajaribu kusimama tu waone kama kukaa kwenye shughuli yake ikoje. Wajaribu. Na hii kazi tutaifanya wenyewe tu sisi, mimi David Ernest Silinde na vijana wangu, tuko sawa sawa. Polisi sitawaambia tu wakae pembeni alafu waone shughuli. Wataomba, yani watakuwa wanaomba polisi waingilie hii shughuli. Sawa sawa jamani. Wale ni wepesi kama karatasi. Umenielewa? Na nawaambia tu wataingia mitini, hawatafanya chochote, na niwathibitishie CCM tutashinda mitaa yote 71. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeshasema sana na mimi nilipewa nafasi ya kusalimia na ndio salamu ninazowafikishia. Cha mwisho tu cha kusema ni kwamba tuko imara kuliko jana, tumejipanga kuliko kawaida, na kiukweli CCM ndio baba lao. Sawa sawa jamani. Baada ya kusema maneno hayo, niwashukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma. Mkitoka hapa mkawaambie tu jamani, nyinyi laleni, mkitaka mjiunge. Niwaambie jamani, hakuna sehemu nzuri kama Chama cha Mapinduzi. CCM ni kuzuri jamani. Sawa jamani, ni kuzuri kweli kweli. CCM wanalea viongozi, CCM wanalea vijana. Sisi kile chama chetu tulitoka kule zamani, kuna mtu yani ni mwenyekiti wa chama tangu miaka hiyo. Ukimwambia sasa mzazi, si demokrasia, anakuambia umetumwa na CCM wewe. Sasa demokrasia mtu hataki kutoka madarakani, haiwezekani. Demokrasia ni kupokezana madaraka, si ndio jamani? Sasa CCM unaona mwenyekiti tangu Mwalimu Nyerere mpaka leo Dr. Samia, wenye viti 6 ndani ya chama, lakini ndani ya vyama kumekuwa na mabadiliko ya kila wakati.
Lakini iko chama kinachoitwa cha upinzani, chama changu cha zamani Misri kule. Kuna mtu anakomaa anasema atoki. Sasa mwache atoke, limfie lile dude. Sawa sawa jamani? Na limeshamfia. Uongo jamani? Sasa ngoja ninaongezea tu hiki kionjo mzazi. Kile chama zamani kilikuwa na watu makini. Watu makini wote wenye akili timamu wote wameondoka. Kwa sababu yule mwenyekiti wangu wa zamani alizungushaga, alipigaga zero pale Iungo pale, aligonga zero. Form 6 zero. Mnaijua zero eh? Sasa wale vijana makini, Silinde, huyu atanitoa huyu. Msaliti toka. Zitto msaliti toka. Sijui Kafulila msaliti toka. Slaa msaliti toka. Wilbard Sawiris msaliti toka. Profesa Kitila msaliti toka. Sijui Machari msaliti toka. Sijui Msigwa msaliti toka. Mpaka Alimamdee naye msaliti toka. Anaogopa akili kubwa yule mzee. Sijui kama umenielewa. Kwa sisi tumeacha na mambuyuyu wenzake kule waendelee kufa nalo. Tumeunga chama imara, chama dola, tunasukuma maendeleo kwa wananchi. Mwenyezi Mungu awabariki, kazi iendelee.
Kwenye baraza la mawaziri Tunduma ina uwakilishi. Tunduma oye! Sasa mimi nitawashangaeni. Mimi nitawashangaa baadhi yenu mkaenda kuchagua upinzani. Huyo mwenyekiti wa upinzani anakwenda kufanya kazi na nani? Diwani mmemuona wa chama gani? Diwani wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Rais wa chama gani? Sasa huyo wa upinzani atakuletea maendeleo kutoka wapi? Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Silinde oye! CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.